Karibu katika show yetu ya leo. Mi naitwa Fondose kama kawaida, nakuletea kipindi chetu kipya kabisa cha health segment, na leo tuko na mwanadada ambaye atatuongelesha kuhusu mambo ya disability. So karibu tegee, ili usikize, kuna vitu vya maana sana nataka kutueleza, mi naaminia kabisa. Karibu. Karibu tena mtazamaji. Nimekuarifu kwamba tutakuwa na mwanadada atakayetueleza mambo fulani tu kuhusu disability. Karibu dada, tuambie unaitwa nani na unafanya vitu gani?
Kwa majina naitwa NellyJuma, mi ni mwanafunzi hapa Pwani University. Nasomea ualimu lakini most I major with special needs education. Yeah.
Kwa nini ulichagua special needs education? Ndio kozi uliitiwa ama ulikuwa na kapassion fulani ndani yako kwamba hii kozi nafaa kuifanya?
La hasha, basi mimi pale niliitiwa kufanya Bachelor of Arts in History. Na nilipofika nikaona my passion has been to do with disability, nikaona basi ni vyema nibadilishe ndiposa iende na my career, my passion. Yeah.
So kunaweza kuwa kuna kitu chochote ambacho kimechangia kwamba wewe upende mambo ya special needs ama mambo ya disability.
Naam, hapo mwanzoni kwanza kabisa mimi nililelewa katika jamii ambapo walemavu hawakudhaminiwa. Yaani unaweza ukapata kuwa kuna wale ambao yani mtu amepata mtoto, let's say for example albino, walikuwa wanatumiwa, wanatekiwa kama advantage. Wanapozaliwa unapata amekatwa ama ameenda ametupwa kule msitu akaliwa. So mimi nami pia nilikuwa nawacheka nikiona walemavu, viwete, nilikuwa nawacheka, but ni ile nilikuwa tu ni mdogo na jamii ambayo ilinilea pia nilikuwa naona jinsi wanavyo watreat wale watu. Lakini nilipokuwa ndiposa nikajua these people, disability is not inability, na nikajua these people are part of us, they are our brothers and sisters, na jamii kukamilika ni lazima tuwahusishe wale walemavu. Naam.
Nimesikia kama dada alivyoona passion yake imetokana na vile watu waliokuwa na disability, vile watu walikuwa wanawafanyia ama wanawamistreat, eh. Sasa lile funzo tunapata hapa mwanzo kabisa ni kwamba usidharau watu ambao wana disability. Ni watu ambao ni watu kama sisi na ni watu ambao tunafaa kuwasaidia kufikia yale malengo yao. Umeona? Sasa tuambie hapa Kilifi, kwa uchunguzi wako tu, kuna kama idadi ya watu ambao wana disability, kitu kama hivyo?
Jinsi ninavyoona sana sana hapa Kilifi Town, unapopita unapata wale beggars, most of those who beg, wale wanaotembea na vikombe na wheelchair ni walemavu. Na kama tunavyoona, tuko karibu na serikali. Serikali hapa gavana wetu yuko karibu sana. So kilio changu ni kwamba tuweze kama serikali waweze kuona jinsi watakavyowasaidia watu hawa walemavu wanapoomba kule barabarani. Unajua wengine hukaa hadi usiku wakiomba, na iwapo ni wanawake, wanaume tuwaona wanaweza wakateka advantage wakarepiwa bila ku mind that hawa ni walemavu wanaomba. So ningependa tu serikali yani ione jinsi wanavyowapa wazee pesa kwa mwezi, pia waweze kuwahusisha hawa walemavu, wawape pia hela ambayo itawasaidia ili wasiweze kuombaomba. Ni idadi kuu ambayo nimekutana nao, wengine unaweza ukawapata pale shuleni, wengine kwenye mapipa. So ningependa kuiomba serikali ya Kilifi waweze kuungana nasi, waweze kutusaidia, waweze kuona ni mikakati ipi watakayochukua kuwasaidia hawa walemavu.
Sawa kabisa. So kama mwanaharakati wa mambo ya disability, kuna mipango yote ama activities zote ambazo mmepanga hivi karibuni?
Naam, tukiwa na mwenzangu Folly Komina PSA, tulikuwa tumepanga ya kwamba mwenzetu anayesherehekea siku yake ya kuzaliwa ambapo itakuwa ni Februari, tunaweza tukachanga na wenzetu, tukaona ni jinsi gani tutakavyowasaidia hawa walemavu, iwapo ni pesa, iwapo ni kusherehekea nao katika ile siku ya kuzaliwa ya mwenzetu, ndiposa waone ya kwamba hawajatengwa, waone kuwa tuko pamoja nao, yani twawajali kama jamii. Naam. Na pia kuna mikakati mingi ambayo tumeiweka ya kuwasaidia, ni ile tu Tunahitaji kuketi chini vizuri na kuona ni jinsi gani tutakavyopata hela za kuwasaidia hawa walemavu.
Hiyo ni mipango mizuri kabisa. Nataka sasa unajua kunao walemavu ambao wamejitokeza na wanajulikana, lakini bado kuna wengine ambao wamejificha, kuna wengine hawatoki nyumbani, kuna wengine hawataki kuangaziwa. Nataka sasa hivi utaongea tu direct kwa ile kamera, uongee na yule mlemavu, yani mwambie kuhusu umuhimu wa kujitokeza, wa mahali anaweza pata msaada, anaweza kusaidiwa na kitu kama hivyo.
Ningependa kuwaeleza jamii wanaoishi na walemavu ama mlemavu yoyote yule ambaye yuko pale nyumbani ya kwamba asivunjike moyo ya kwamba anapojiona yeye ni mlemavu. Kuna vitu vingi ambavyo anaweza akafanya na vikaweza kumsaidia. Kama tukiangalia katika Thika School for the Blind, kuna nyimbo ambayo wameimba na yapendeza sana. Na iwapo kuna yule mlemavu aliyeko nyumbani, wacha aweze kutumia ile talanta alionayo. Kuna yule ambaye ni kisiwi but anaweza akasoma na akaimba nyimbo zake na akapata hela. Kuna yule ambaye ni kiwete lakini anaweza akatumia mikono yake akaweza kushona. Wacha pia jamii ione hawa watu ni watu wa manufaa katika jamii. They are good people, ambapo watu husema kuwa the disability is not inability. So they can do something to change the society. I humbly request the Governor Kingi to help us support these people. These people are our brothers, they are our sisters, na ni watu wa manufaa zaidi katika jamii. Ningependa pia kuwaomba wenzetu kama mimi ambavyo kama hapo awali nilisema ya kwamba I used to love those people with disability. So iwapo wewe wamcheka yule mlemavu, usimcheke bali msaidie tu, maana wanahitaji msaada wako, wanahitaji msaada wetu kama jamii ya Kilifi. Naam, asante.
Sasa nimesikia sema Gavana Kingi ama serikali ya kaunti iweze kusaidia. Sasa wale watu wa kaunti wakitaka kuwasaidia wanawapata vipi? Kwa sababu hatujajua ni kikundi ama wanakuja kuwatafuta vipi, yani mpaka waweze kuwasaidia.
Kwanza kabisa ni kikundi tulichokiunga, ambapo tuliungana sisi kama marafiki kule Pwani University, we are many. Lakini iwapo kuna yoyote yule ambaye atataka kutusaidia, twaweza tukampa nambari ya simu zetu 0728555437. Narudia 0728555437. Msaada wako utakubalika na tutashukuru.
Basi mtazamaji, naamini umesikia nambari imepeanwa ya mawasiliano ambao kupitia hiyo unaweza ukawasiliana na watu wa kikundi hiki na pia ukapeana mchango wako ili kusaidia wale disability katika community yetu ya Kilifi. Naamini ukifanya hivyo Mungu atakubariki. Asante sana dada kwa kukuja katika Fontech TV. Labda nikupatie nafasi kama una chochote cha kumalizia.
Ninapomalizia pia ningependa tu kama jinsi mwenzangu alivyoongelelea hapo awali, kuwasihi pia tusaidie madada zetu wasichana, ambapo unaona hiyo wakati wa corona wasichana wengi waliathirika, wengi wako manyumbani, hawakurejea mashuleni kwa sababu za mimba ya mapema. Tunaona walidanganywa na watu wa bodaboda, na ambapo wengine walizalishwa na watu wenye umri mkubwa zaidi kuwaliko. Wazazi walipitia mengi, na due to that some parents wakafa kwa sababu ya mawazo, jinsi wana wao wameathiriwa. So pia ningeomba serikali, tafadhali mtusaidie sisi kama wasichana. Tunapowasaidia wale dada zetu, pia nanyi tuomba mtusaidie, ndiposa tuwe na ile support, tuwe na ile motisha ya kuweza kuwasaidia.
Asante sana dada kwa maneno hayo ya nguvu kabisa na wasia na maelezo kuhusu disability na pia women empowerment in general. Tumeshukuru sana kama Fontech TV tuko pamoja na nyinyi kuhakikisha tunaangazia mambo haya yote na pia tunaunga mkono katika activities zenu. Asante sana kwa kuja.
Nasema Mungu awabariki sana.